A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutufadhili na kutuneemesha neema zake nyingi ambazo hatuwezi kuzihesabu, zikiwemo neema ya uhai, afya, akili, wakati, tukaweza kuhudhuria hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi kwa lengo kubwa la kukumbushana na kuelimishana na kufunuana akili na nafsi zetu juu ya mambo ambayo yamekuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndiyo dira na mwongozo wa kila anayetaka mafanikio ya dunia na akhera, akifuate yale ambayo yamekuja ndani yake. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe malipo mazito na makubwa, yawe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Hivyo hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akimiminie kila aina ya kheri na baraka kikao chetu hichi, na atuondoshee kila aina ya ovu na baya. Pia tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutufungulia yale ambayo hatujayajua, na atupe nguvu na taufik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tulianza tafsiri ya Suratul Buruj. Tulisema kwamba Suratul Buruj imekuja kuendeleza maudhui zilizokuja katika Suratul Tariq, na maudhui hizo zimo ndani ya duara pana la kuithibitisha imani ya mja hapa ardhini. Katika Suratul Tariq, kama tunakumbuka, aya zilimalizia mwisho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutubainishia kwamba wasiokuwa waumini wao wataendelea kutufanyia vitimbi na mipango ya kutuvuta katika mila zao, na mipango hii ni mipango ya chini kwa chini, na tutaingia hali ya kuwa wenyewe hatujihisi. Lakini tulipata solution yake kwamba turudie katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kushikamana nacho. Lakini upande mwingine, hawa hawa ambao hawakutaka kuamini, kwa juhudi zao hizo hizo za kuwavuta wengine waingie katika imani yao, wanafikia kutumia nguvu batshun, ili wale ambao hawapo katika imani yao ya kikafiri waingie katika imani hiyo. Hivyo Suratul Buruj imekuja kama ni taslia kututuliza sisi waumini nyoyo zetu. Hivyo hivyo wakati huo huo imekuja kama ni tahdid, onyo na waid kwa hao ambao wanatumia nguvu zao kuwaudhi na kuwakera na kuwekea vizingiti waumini. Sura hii imeteremka Makka na ina aya 22. Sura kama tulivyosema imeanza na kiapo kuapia vile vitu ambavyo tuliviona jana. Aya ya kwanza, wassamai dhatil buruj. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifungua sura kwa kuapia kwa mbingu. Dhatil buruj, tulisema wafasiri wametafsiri tafsiri tatu, au makusudio ya buruj ni manazil al-qamar, ni zile sehemu au mapitio, njia za mwezi, na wengine wakasema hizi ni abraj al-ithna ashar lishams, ni zile njia na mapitio na mafikio ya jua ambayo inasababisha kupatikana hii miongo tunayoishi nayo. Na wengine wakasema dhatul buruj ni idamul kawakib, ni haya masayari makubwa makubwa ambayo yapo huko umbali mkubwa, mengine hatuyashuhudii, yana ukubwa kuliko hata ukubwa wa huu ulimwengu tunaoishi ndani yake.
Na tukasema kwamba kufungua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kiapo hichi as-samai dhatil buruj imekuja kubainisha mambo mawili. La kwanza kubainisha utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utukufu huo unabainika vipi? Kwamba sisi tunaoishi katika huu ulimwengu tukiangalia mbingu tunayojua sisi hatuuoni mwisho wake. Yaani upeo wa macho yako bado sio mwisho wa mbingu hiyo. Lakini juu ya hivyo tunaambiwa kwamba jua ni kubwa zaidi kuliko huu ulimwengu ambao tunaishi sisi ndani yake. Jua hilo lina abraj au buruj ambazo ni mafikio ya hilo jua, linahifadhiwa na kufikia na kutua katika sehemu hizo. Kwa hiyo abraj au buruj ni jambo kubwa zaidi kuliko jua, kuliko ulimwengu, samawati tunazoziona. Basi vipi mwanadamu yeye atakuwa mkubwa zaidi kuliko vitu hivyo alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pengine hata sisi kuviona hatujaviona au kuvijua pia hatuvijui. Na tukasema pia faida ya pili ni kubainisha ubayan siati ilmi Allah Ta'ala, ni kujua kuonyesha upana wa elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na upana huu tumesema, wafasiri wamesema kwamba hayo makusudio yalitafsiriwa kama ni al-buruj ni manazil al-qamar, au al-buruj ni abraj ash-shams, au buruj ni kawakib al-idam. Yote hiyo inaonyesha upana wa elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyeviumba, sisi kuvijua hatuvijui. Anajua namna gani vinajiendesha, anajua mahesabu yote yanayohusika na vitu hivyo, vipi aliviumba, wakati gani vitamalizika, na vipi mwanadamu atafaidika na vitu hivyo. Elimu zote hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mjuzi pekee. Wasamai dhatil buruj. Na tukasema kwamba faida nyingine inayopatikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapia samaa kisha akaisifu dhatil buruj ni kwamba kwa mujibu wa munasaba wa hii sura na yatakayokuja, habari zitakazokuja ndani yake, vilivyoapiwa vyote hapa ni ibara ya vitu ambavyo ndani yake kuna aina fulani ya moto na joto. Al-abraj ikiwa ni manazil al-qamar, ikiwa ni njia za jua, ikiwa ni hizo kawakib, masayari makubwa makubwa, yote haya yana mambo ambayo ndani yake au asili yake ni moto na magesi mengine ambayo yanadhurudhuru. Na hii kwa sababu kitakuja kutajwa visa vya ashabul ukhdud ambao wametumia huo moto kuwaadhibu na kuwakera waumini. Kwa hiyo kifunguzi cha sura hii ni kutajwa hiyo hiyo aina fulani za moto na joto, kwa sababu kuendana na maudhui ya hii sura. Wasamai dhatil buruj wal yawmi al maw'ud. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiapia siku tumesema iliyowekewa miadi. Ni siku gani? Wafasiri wote wamekubaliana kwamba siku hiyo inakusudiwa ni siku ya Kiyama. Na hapa imesifiwa bil maw'ud, siku iliyowekewa miadi, ili iwe ni munasib kwa makundi yote watakaosikia. Watakaoamini wanajua al-yawmil maw'ud ni siku ya Kiyama. Waliokuwa hawaamini kwamba kuna kiyama, basi inatosha kujua kwamba kuna siku imewekewa miadi, aamini au asiamini. Haikutajwa sarihan kwamba wal yawmil qiyama, hakuwa pia Allah Subhanahu wa Ta'ala wa yawmil qiyama, ninaapa kwa siku ya kiyama, kwa sababu hao makafiri wao hawaamini kitu kinaitwa kiyama katika itikadi zao na akida zao. Kwa hiyo na wao kinawahusu kiapo hichi, lakini al-yawmil maw'ud na wao wataingia katika kiapo hichi kwa sababu ni siku ambayo imewekewa miadi, siku inayosubiriwa. Akiiamini au asiiamini, siku hiyo ipo na itakuja. Wal yawmi al-maw'ud, na ninaapa kwa siku iliyowekewa miadi, iliyowekewa wakati kwamba itakuja, nayo ni siku ya Kiyama. Washahidin wa mashhud. Jana tulitoa maelezo mengi ya aya hii, wafasiri walitaja kauli nyingi, nini makusudio ya shahid na nini makusudio ya mashhud, na tukasema kauli zao zimebezi kwa kuitafsiri neno shahid kwa tafsiri ya kilugha. Shahid kwa maana ya hadhir, aliyehudhuria sehemu munasaba au sehemu yoyote, yeye ni shahid. Na shahid kwa yule ambaye yeye anathibitisha kadhia au tuhuma kwa kutoa ushahidi. Kwa mbili tafsiri hizo mbili, wafasiri wametoa tawilat ya makusudio ya shahid wa mashhud. Tulitaja baadhi jana nyingi, tukasema wengine wamesema shahid ni wale wanaosali Ijumaa, wal mashhud ni siku ya Ijumaa. Shahid ni waliohudhuria Arafa na mashhud yawm Arafa. Shahid ni siku ya Ijumaa na Arafa na yawm nahar na vingine. Lakini tafsiri iliyokubalika na wengi kwamba shahid wa mashhud ni kila jambo ambalo ndani yake linathibitisha kiasi ambacho aliyeliona au aliyesikia anashuhudia utukufu na ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hicho kilichoshuhudiwa au kilichosikilikana ndio utakuwa mashhud. Tulitoa baadhi ya mifano. Kwa mfano, umeshuhudia ajali kubwa sana, mtu amekanyagwa na gari kubwa, lakini akanyanyuka hapo hapo akiwa mzima na uhai. Hiyo ni kutokana na utukufu na nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye al-muhyi al-mumit, kajalia katoka salama. Kwa hiyo shahid ni huyo aliyeshuhudia ile tukio, mashhud ni huyo ambaye tukio limemtokea yeye au hilo tukio zima. Tukio lile ikiwa mtu hatapata ibra akajua utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna sehemu nyingine ambayo atapata ibra. Yanatokezea mafuriko, wanakufa watu wazima, anakuwa hai mtoto mchanga anaelea juu ya mto. Mawimbi yote ya mafuriko hayakumfika, amebaki juu ya mto, wala kuanguka hakuanguka, na ametoka hai kabisa. Nani aliyemhifadhi? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa shahidin wa mashhud. Hiyo ni tafsiri pana ya shahid wa mashhud, na ndio tafsiri iliyopendelewa na wafasiri wengi, kwa sababu ukitafsiri shahid wa mashhud kwa jambo maalum ambalo aya hii haikuweka kwamba hii ni jambo maalum, imeondoshwa alif na lam, sio washahid wal mashhud, kwa sababu ashahid wal mashhud ni maarifa, ingelikuwa ni vitu maalum kama ilivyokuwa al-yawm al-maw'ud ni siku ya kiyama tu, hakuna siku nyingine. Lakini shahid wa mashhud ni nakira, wa nakira tufidu al-umum, kwamba am yoyote anaingia katika duara hilo. Vyote vilivyovitaja jana vinaingia katika tafsiri ya shahid wa mashhud, lakini hata hivi ambavyo tunaviishi sasa hivi matukio makubwa makubwa na mengine ambayo yanaonyesha utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo yanaingia katika aya hiyo wa shahidin wa mashhud. Tukasimamia katika aya hiyo ya tatu ambayo inakamilisha viapo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii Suratul Buruj. Kwa hiyo aya tatu za mwanzo zote zina viapo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiviangalia viapo hivyo siku zote tunasema kwa juu juu unaviona kama ni viapo vitatu, lakini kwa undani kuna vitu vingi ambavyo vimeapiwa kwa ibara hizi: as-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Nini habari ambayo inafuatia baada ya kiapo? Jawabu la kiapo ni lipi? Kama ilivyozoeleka, kikija kiapo inakuja jawabu alqasam, jawabu la kiapo hicho. Aya ya 4, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qutila ashabul ukhdud, qutila ashabu al-ukhdud. Wafasiri wanasema aya hii qutila ashabul ukhdud, wapo waliosema kwamba ndiyo jawabu alqasam, ndiyo jawabu la kiapo hichi, na wapo waliosema kwamba qutila ashabul ukhdud sio jawabu alqasam, sio jawabu la kiapo, kwamba vile viapo vilivyotangulia habari hasa anayotaka kutuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala sio hii bali nyingine. Na wapo waliosema kwamba kutila ashabul ukhdud ndiyo jawabu alqasam, kwamba vile viapo vilivyotangulia jawabu au habari inayotaka kuambiwa ni hii kutila ashabu al-ukhdud. Na khilafu hii imesimama kwa kuwepo kwa mujibu wa siyaki ya hiyo aya au mjengeko wa maneno wa hii aya kutila ashabu al-ukhdud. Ukitafsiri kwa Kiswahili, tafsiri ya neno kwa neno, kutila ashabu al-ukhdud, wameuliwa watu wa mahandaki, wameuliwa watu wa mahandaki.
Ukiangalia hii ni habari, hii ni tafsiri ya neno kwa neno. Ukilitafsiri neno kutila, wameuliwa, ashabu watu wa wenye, yani wamiliki, al-ukhdud mahandaki au handaki. Lakini tafsiri hii sio tafsiri halisi ya hii aya. Tafsiri halisi ya hii aya, wafasiri wamechambua baadhi ya mambo. Kwanza kabisa, ili ifahamike, wametafsiri au wametaja man hum ashabul ukhdud, ni wepi hao ashabul ukhdud? Nini maana ukhdud? Neno ukhdud ni neno la Kiarabu, lina maana ya shimo lililochimbwa kwenda chini, kisha shimo hilo lina shepu ya mstatili, sio duara wala sio pembe nne, ni mstatili mfano wa kaburi. Nafaka imechimbwa kwenye ardhi, shimo au hata michirizi ikiwa mirefu, misingi ya maji pia nayo unaitwa al-ukhdud, mmoja mufrad. Ikiwa mingi inaitwa al-akhadid, michirizi ya maji au machimbo, mashimo yaliyochimbwa yenye urefu. Sasa ni wepi au ashabul ukhdud, ili ifahamike kwamba hii ni jawabu al-qasam au ni habari tu kabla ya kupewa jawabu la kiapo. Wafasiri wametaja riwaya nyingi za ashabul ukhdud. Wametumia neno ashabul ukhdud kwa maana ya adh-dhalimun, madhalimu, wanaodhulumu. Wanasema kutajwa ashabul ukhdud haina maana ya almaana al-lafdhi, inakusudiwa kwamba watu wenye mashimo, bali ashabul ukhdud makusudio yake adh-dhalimun, wanaodhulumu na wenye kufanya dhulma au madhalimu. Kuna tofauti baina ya maana ya neno na kusudio la neno. Maana ashabul ukhdud ni watu wa handaki, lakini ashabul ukhdud wameitafsiri kwamba adh-dhalimun ni watu madhalimu wanaodhulumu, ni makusudio ya ashabul ukhdud. Sasa ni wepi wa ashabul ukhdud? Wametaja baadhi ya visa vya ashabul ukhdud, kwa sababu hapa imetajwa am kutila ashabul ukhdud. Kwanza ashab ni wengi, sio sahib, sio mmoja. Ashab ni wengi, jamaa, sahib ni mmoja. Kwa hiyo ashabul ukhdud vimetajwa baadhi ya visa vya hao ashabul ukhdud, vingine maarufu, vingine sio maarufu. Kisa cha kwanza katika tarikh ya ashabul ukhdud ni kisa cha Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam alivyolingania aqida ya Uislamu na kwamba Allah ni mmoja katika mji ambao umejaa ibada za masanamu, alipata upinzani mkubwa. Hata baba yake mwenyewe pia alimpinga. Akajaribu kufanya naye mazungumzo ya kimapenzi baina ya baba na mwanawe, lakini pia akakataa. Mwisho, baada ya Ibrahim kuchukua hukumu ya kuyavunja masanamu kama ni mtihani kuwapa wale na njia ya kuwaonyesha kwamba hii sio haki, lililomkuta ni kuadhibiwa na kuingizwa katika moto. Ilitolewa amri, hariquhu wansuru alihata, mchomeni moto na wanusuruni miungu yenu. Walifanya nini? Walikwenda kukusanya kuni. Kwanza lilichimbwa ile ukhdud, shimo kina kina kirefu, kisha shimo hilo likajazwa kuni ambazo zimekusanywa kwa muda wa mwezi mzima. Watu wale wamekusanya kuni hizo kwa muda wa mwezi mzima ili moto utakaowashwa uwe moto wa kweli. Kuna mwanamke aliyeweka nadhiri kwamba yeye alikuwa mjamzito, lau kama atazaa mtoto wa kiume basi na yeye atashiriki katika kukusanya kuni hizo. Walifanikiwa wakauwasha moto, wanasema kiasi ambacho walikuwa wanashindwa kuukaribia, hata kumuingiza wamuingize vipi wameshindwa, kwa sababu kila wakisogea wao wenyewe unawaunguza. Na inasemwa kwamba hao walibuni Ala, mashine au kitu, lakini kwa sasa hivi tungeita mashine cha kurembea, cha kumrembea vipi atafika katika hilo shimo. Waliweka ala, ni kitu ambacho kina jiwe, ni sawa sawa na mizani, ina vitu viwili. Kisha Ibrahim kawekwa upande mmoja na huku linatupwa jiwe ili limrembee, aruke, achupe. Wakamuingiza kwa namna hiyo. Wakati moto ule unawashwa, malaika wamemwendea Ibrahim alayhi salam kutaka aombe msaada anusuriwe. Alishuka Jibril alayhi salam kwa kumwambia, mimi nimekuja niamrishe unachokitaka, kama alivyoomba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopigwa mawe Taif, akaletewa malaika wa jabali, kama ukitaka tutapiga majabali na mengine. Ibrahim alayhi salam naye pia kashukiwa na Jibril alayhi salam. Ibrahim jawabu lake akamwambia, amma ilaika fala, ikiwa msaada huo ni utake kwako wewe basi sitaki. Amma ila Allahi fahasbi Allahu wa ni'mal wakil, na amma ikiwa msaada kwa Allah basi hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosha Allah. Subhanahu wa ta'ala akaamrisha moto uwe bardan wa salaman ala Ibrahim, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, moto uwe baridi na uwe baridi tena baridi isiwe baridi ya kuua, baridi ya amani kabisa, hamna umoto hamna ubaridi. Akaokoka Ibrahim alayhi salam. Sahibul ukhdud atakuwa nani hapo? Ni huyo aliyeamrisha Ibrahim alayhi salam achomwe moto. Lakini kuna ukhdud, hiyo ilikuwa ukhdud al-Iraq, Iraq kimetokea. Kuna ukhdud Misr ambacho kisa hichi kinarudi kwa Firaun laanatullahi alayhi. Firaun wakati Musa alipokuwa akifanya dawa yake, watu wake wa karibu watatu walislimu, waliingia kwa kuamini imani ya Musa alayhi salam. Mke wake, ibnu ammi yake ambaye yaktumu imanahu, na jaria, mtumishi wa kike ambaye alikuwa ni mashitat sha'r banati Firaun, yeye alikuwa ni msusi wa watoto wa kike wa Firaun. Mke wa Firaun kaficha imani yake, kashindwa kutangaza kwamba mimi namwamini Mungu wa Musa. Hivyo hivyo ibn ammi yake ameshindwa kudhihirisha imani yake, yaktumu imanahu, lakini anaamini. Lakini jaria mara moja akashindwa kuvumilia, akadhihirisha imani yake. Na ni kisa mashuhuri kinatajwa kwamba alikuwa akimsuka mtoto wa kike wa Firaun, likamwanguka shanuo, kumwanguka akasema Allah Allah, kwa hilo neno Allah. Binti yake Firaun akamuuliza, ataksidina abi, unamkusudia babangu? Akamwambia la, aqsidu rabbi wa rabbuki wa rabbaki wa rabba abiki, nakusudia Mola wangu mimi na Mola wako wewe na Mola wa babako Firaun. Binti akapeleka habari kwa baba yake Firaun kwamba jaria huyu ana Mungu anayemwabudu asiyekuwa wewe. Kwa sababu Firaun alitangaza ana rabbukumul a'la. Akaitwa huyu Mashita, alaka ilahun ghairi, alaki ilahun ghairi? Akasema naam, indi ilahun ghairu, la ilaha illa hu. Kuna Mungu mwingine asiyekuwa mimi? Akasema naam, naye ambaye huyo hamna Mungu mwingine asiyekuwa yeye. Na inasemekana huyo alikuwa na watoto wanne, mmoja kati yao ni mchanga. Wa kwanza mkubwa, Firaun akaamrisha ile kwa mafuta ya moto, mafuta ya moto, moto wa kweli kweli, mafuta ya kweli kweli, kisha atumbukizwe mtoto mkubwa wa kwanza mbele yake akiwa anaona. Akatumbukizwa mtoto wa kwanza na mama anashuhudia, anauliza Firaun, atarjiin an imanik, je, utarudi kutoka kwenye imani yako, utabaki na Mungu wako au utarudi kwamba mimi ni rabbukil ala? La, sirejei. Ingiza wa pili.
Anayefuatia, mpaka kufikia kuingizwa mtoto wake mchanga, anamuona kabisa, anaingizwa mtoto mchanga ambaye alikuwa ni radhia wa kunyonyeshwa, anamuona anatoka nyama zile katika mafuta, kikamjia kilio, akatokwa na machozi. Firaun akaona sasa kashindwa kuvumilia. Atarjaina an imanik? Sema la. Kwa nini unalia? Akasema abki liannani atamanna an takuna li mi'atu nafs, kilio changu ni kwamba natamani lau ningelikuwa na nafsi 100, wataktuluha jami'an, alafu uziue zote 100 hizo kwa namna hii, lakini ninayo nafsi moja tu, ikifa ndo hiyo hiyo, sipati nyingine, ikawa naongezeka ujira wangu. Firaun akaamrisha rembea katika moto, mafuta ya moto. Kabla ya kurembea akasema mimi nina ombi moja. Firaun akafikiria sasa anataka kujirudi. Naam, sema ombi lako. Ombi langu, mifupa yetu yote yangu mie pamoja na mwanangu, kimaliza kwa hisani yako tuzike katika kaburi moja. Bwana do bado kathibiti katika imani yake. Kaambia kama hilo laki dhalik, umepata hilo. Baadaye akachukua mifupa yao ikazikwa katika shimo moja, na inasemekana kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra, alipokwenda Mi'raj, akasikia harufu nzuri, akamuuliza Jibril, akaambua harufu hii ni la kaburi la Mashitat banat Firaun, ni la msusi wa banat wa Firaun. Kwa hiyo katika kisa hichi sahibul ukhdud ni Firaun. Hivyo hivyo kuna ukhdud, hiyo ukhdud Misr, kuna ukhdud Sham. Mji wa Sham baada ya kuondoka Isa alayhi salam na wale hawariyun ambao walikuwa ni atbaa Isa, wanaofuata mila ya Isa alayhi salam, walivamiwa na watu wengine ambao wana mila nyingine isiyokuwa hiyo. Wapo waliouliwa, wapo waliokimbia na wapo waliojificha ndani ya mji ule ule. Kujificha kwa maana ya kwamba wanajidai wanafanya ibada zao kwa kujificha na imani zao wanazificha. Aliyehukumu katika mji huo anaitwa Dhu Nawas. Yeye inasema Dhu Nawas, inasemekana yeye hakuwa ni Mnasara, alikuwa ni Myahudi, lakini kutaka kuja kuwavuta wengine akatangaza yeye ni Mnasara, na ndiye mtu wa kwanza aliyeleta imani ya kwamba Isa ibn Allah ni mtoto wa Mungu, ni atakuja, ataokoa, atafanya hivi, atafanya hivi. Hata hii fikra ya msalaba inasemekana kwamba nayo ni fikra yeye ndiye aliyeleta. Wale manasara wa kweli ambao walikuwa wakiifuata hawariyun, wakifuata mila ya Isa alayhi salam ambaye ni Uislamu taban, sio Ukristo, wakaona sasa ni wakati wa kujidhihirisha, wakajidhihirisha kwamba wao ni manasara. Kujidhihirisha huku wakapewa sharti kwamba ukitaka kuwa salama basi uwe unaitakidi kwamba Isa ibn Allah. Ni akida tofauti na akida ambayo wanaiamini wao. Wao wanaamini kwamba Isa Abdullah, inni Abdullah, mwenyewe akasema inni Abdullah. Kila anayekataa akida hiyo kaamrisha nacho pia kuchimbwe ukhdud, shimo, kisha lijazwe moto. Kila anayekataa anarembewa. Ili usirembewe basi ukiri kwamba Isa ibnullah. Lakini wengi walithibiti katika imani yao, akawaingiza katika hiyo ukhdud, mashimo ya moto, kisa kwamba wao wanasema Isa Abdullah sio ibnullah. Yeye kawaletea akida nyingine, anawalazimisha waifate akida hiyo ambayo sio sahihi. Anayekataa masiri yake ni kuingizwa katika shimo hilo. Kwa hiyo kwa kisa hichi sahibul ukhdud atakuwa ni huyu Dhu Nawas. Hivyo hivyo cha mwisho tumalizie kisa nacho pia kimetajwa katika hadithi, katika Sahihi al-Bukhari kimetajwa hadithi refu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kisa hichi. Nacho ni kisa cha ghulam, mtoto ambaye alikuwa akiitwa Abdullah bin Thamir. Abdullah bin Thamir. Katika mji huo alioishi huyu mtoto Mfalme aliyetawala hapo, yeye alikuwa akijidai uungu kama alivyokuwa akijidai Firaun. Uungu wake ili uaminike, alikuwa akiwatumia wachawi. Alikuwa na mchawi wake maarufu kabisa, wa karibu kabisa, ambaye anamthibitishia, wanathibitishia watu uungu wa huyu mtawala. Lakini huyu mchawi kafikia wakati sasa akasema, umri umekwenda, siwezi tena mahangaiko na kazi hizi. Sasa nitafutie kijana wa kumrithisha abebe mikoba ya uchawi. Atafutwe kijana mdogo, kwa sababu yeye tayari kashakonga, hawezi tena pirika za kwenda huku na huku na kuhivi, na atafutwe kijana mwenye akili hadhiq, anayefahamu, nimfundishe, yeye ndio atakaye sehemu hii, utakuwa unakwenda naye sambamba. Mfalme akatangaza, huyu mtawala, kapatikana kijana huyu Abdullah bin Thamir. Huyu kijana ikawa wakati anakwenda kusoma uchawi kwa huyu mtu, anakutana siku zote na rahib. Rahib ni mtu anayeabudu, na inasemekana kwamba alikuwa akiabudu kwa mila ya Nasrania ya Isa alayhi salam, akifanya ibada zake, akiomba, akisali, akiabudu, yani kiufupi. Mtoto akawa anavutiwa na kumuona yule rahib anavyofanya. Akifika huku kwa mchawi anakuta mambo mengine, najisi, mambo ya mikojo na nini, hichi peleka hivi, uchafu uchafu. Ikawa yuko katika njia panda baina ya rahib na sahir, kwa sababu ni hadhiq, ana akili. Ikawa anakwenda anamsikiliza rahib, rahib anamfundisha, na huku anakwenda anamsikiliza sahir, sahir anamfundisha. Ikatokezea tukio ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ya kuonyesha haki iko wapi na batili iko wapi. Inasemekana kwamba alikuja daba. Daba ni kama mnyama, hakutajwa aina gani, wengine wanasema haya, nyoka mkubwa kama kobra, ambaye amezuia shughuli za watu, watu hawaendi hawarudi kwa ajili ya mnyama huyo ambaye anaogopesha, labda akasimamisha shughuli za watu wote, hamna anayekwenda hamna anayerudi. Mtoto huyu akatumia fursa hii kuangalia wapi ni sawa na wapi sio sawa. Akachukua kijiwe kidogo ambacho hakiwezi kuua wala hakiwezi kuathiri wala hakiwezi kufanya chochote. Akasema, Allahumma in kana arrahibu huwa sahih wasahiru fi alkhata faqtul hadhihi ad-dabbatu bihadhihi alhajara. Ewe Mola wangu, ikiwa huyu rahib yuko sahihi na huyu mchawi sio sahihi, basi muue huyu mnyama huyu kwa hichi kijiwe kidogo. Kisha akakirusha. Baada ya kukirusha kikampata, akafa. Kifo cha yule mnyama ikawa ndio habari ya mjini. Kafa, kauliwa, aliyemuua ndio yule mtoto, mwanafunzi hodari. Akashangiliwa kwamba umekuwa, yani umempita hata huyo mwalimu wako anayekusomesha, kwa sababu mwalimu naye pia akashindwa kumuua yule daba, kwa sababu uchawi sio haki. Iliyomuua daba sio kijiwe, ni imani, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anataka kuonyesha huu sahihi. Sasa ikiwa yule mwalimu kashindwa, wewe ndio mwanafunzi, wakambeba na kumshangilia kijana, akasema la, lam aqtulha, sikumuua mimi, qatalaha rabbu arrahib, amemuua Mola wa yule rahib yule ambaye ni Allah. Habari zikamfika, zikaenea katika mji, kijana kaua, kijana mchawi kabobea. Na Allah subhanahu wa ta'ala akazidi kumpa ilham, akawa akapewa uwezo mpaka wa kuponesha vipofu, wanarudi wanaona, waliokuwa sijui na ukoma wanakuwa sahihi, waliokuwa walemavu wanaita nini upako sio huu, lakini kapewa uwezo huo wa kuwa anatibu. Habari zikaenea. Inasemekana katika mawaziri wa huyo mtawala mmoja alikuwa ni kipofu. Baada ya kupata habari, na anataka kuona dunia inaenda vipi, akaenda akasema, na mimi nataka kutibiwa. Sharti lake katika kutibu lazima ukiri kwamba la ilaha illa Allah.
Ukikiri hivyo basi anakuombea dua, unapona. Kaenda mabishano yamekwenda ala na saa mpaka akakiri kwamba la ilaha illa huwa, akaombewa akapona, akawa anaona. Kumwendea yule mtawala ikawa sasa ana macho yake, mtawala akashtuka, vipi? Akasema bwana, kuna kijana yule unayemfundisha ili awe kuwa ndio mchawi wako, ndiye anayefanya haya mambo. Mfalme mwanzo mwanzo akahisi kwamba sasa kijana kabobea, aletewe. Akaletewa kijana. Kijana pale kasifiwa na mfalme yule mtawala kwamba sasa ushakamilika, sasa ushakuwa hivi na hivi. Akasema la, haya sikuyafanya kwa uchawi, bali nimeyafanya kwa imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio anayefanya haya. Unakwenda kinyume na akida yetu, hamna Mungu mwingine asiyekuwa mimi hapa. Vipi unasema kuna Mungu ndio kayafanya yote haya? Kila akitaka arudi katika imani yake, mtoto akathibiti katika imani yake. Akaamrisha achukuliwe katika mlima mkubwa, kisha arembewe chini afe, potelee mbali. Kijana akachukuliwa mpaka kwenye mlima. Kwenye mlima akaomba, Allahumma ikfinihim bima shita wa kaifa shita, ewe Mola nizuie nao hawa kwa unachotaka wewe na kwa unavyotaka wewe. Inasemekana kwamba baada ya kuomba vile, wale wote wakabiruka wao kutoka mlimani wakafa. Kijana akashuka salama kabisa. Akenda tena kwa mtawala, vipi mbona umerudi, wako wapi? Wale wameanguka. Ala, kwa hiyo Mungu wako wewe yuko majabalini, sasa tunakuchukua na kupeleka baharini. Akaamrisha aende achukuliwe apeleke kwenye kina kirefu cha bahari atoswe. Akaomba tena dua hiyo hiyo, Allahumma akfinihim bima shi'ta wa kaifa shi'ta. Ukaja upepo ukabirua kidau, yeye akatoka salama kabisa, akarudi. Karudi, mfalme anatafuta njia nyingine, vipi nimuue? Akaambia usipate tabu, wewe kama unataka kuniua nifuate ninavyokuambia mimi. Waite watu kwenye uwanja wote waje washuhudie, jenga manasa, jukwaa, ukae wewe unichukue na mimi, kisha nitakupa mshale wangu mie huu. Huo mshale nitakupa unirembee mie, lakini kabla ya kunirembea useme maneno nitakayokuamrisha mimi. Ukisema hayo tunakufa. Mfalme kwa haraka haraka akasema bismillah, akawaita watu, likajengwa, akafika pale, watu washafika wanashuhudia, akachukua mshale ule
Sasa bismillah, sasa
akamwambia aseme. Kuna riwaya anasema sema bismillah kwa jina la Allah, alafu nipige. Wengine wanasema akiri la ilaha illahu mara tatu, kisha nirembee. Itakavyokuwa kama bismillah au la ilaha illallah, zote ni kutangaza akida ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukinirembea ukifanya basi nimekufa. Karembea kafa. Sasa wakati yule anakiri vile mara tatu, watu wote wanasikia bismillah au ni la ilaha illallah, watu wote wanasikia kwamba haya yanayotokea hapa yanatokea bismillah na yanatokea kwa sababu ya la ilaha illallah. Baada ya kufa wote pale wakatangaza imani kwamba la ilaha illallah. Aka sasa inakuwaje mnasema la ilaha illallah na mimi ndio mtu wenu hapa? Ile ni kudhihirisha kwamba imani ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio yenye nguvu zaidi. Umma wote ule ukakiri kwamba la ilaha illallah. Kwa hiyo akajikuta yuko yeye pamoja na wale wapambe wake, majeshi wake peke yao wanaathirika mbele ya umma ambao unakiri la ilaha illallah. Pale pale akaamrisha hawa watu wazingirwe hapa hapa, halafu njia zao hizo zinazowapeleka makwao kuchimbwe ahadid, hizi ukhdud, iwashwe na moto. Ukisema la ilaha illallah unadumbukizwa. Ukisema kwamba huyu wewe ndo Mungu wetu, umesalimika, unawekwa upande wao. Wote hao walikiri, wakathibiti, wakasema la ilaha illallah, wakaingizwa katika Akhadid, mashimo ya moto ambayo kayachimba huyu mfalme. Kwa hiyo hapa sahibul ukhdud atakuwa ni huyo mfalme. Sasa aya inasema kutila ashabul ukhdud. Ashab sio mmoja, ni wengi. Kutila ashabul ukhdud. Katika lugha ya Kiarabu uslubu huu wa kutila umekuja hata katika Qur'an, kutila al-kharrasun, kutila al-insanu ma akfara. Hii wafasiri wanasema ina maana moja kati ya mbili. Ina maana mbili. Moja, ad-du'a, ni dua. Ya pili, al-la'na, ni laana, kuombea laana au ashab al-ukhdud. Kwa hiyo kutila ashabu al-ukhdud hapa haina maana kwamba wameuliwa watu wa mahandaki, bali ni dua na laana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa, wametoka katika rehma za Allah hawa watu wa handaki. Ashabul ukhdud watakuwa ni wale walioamrisha, waliochimba, waliofanya kila kitu kushiriki katika kutekeleza amri zile. Wote hao zinawashukia laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, hili ni jawabu al-qasam au ni habari tu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wameuliwa au wamelaaniwa hao ashabul ukhdud? Wale waliosema kwamba hii ni jawabu al-qasam, wao wanasema hii kutila ashabul ukhdud sio khabar, kwa mjengeko wake ni habari, lakini ni insha, yani ni hizi kuwatakia laana. Kwa hiyo sio habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuwa hii ni habari isingelikuwa na haja ya kuja viapo vyote mwanzo kutangulia, kwa sababu kija kiapo jambo linalotajwa ni jambo adhimu kubwa sana ambalo watu huenda wakawa wanalijua au hawalijui. Hii akhbar hizi za ashabul ukhdud zinajulikana kote. Kwa hiyo hii kutila ashabul ukhdud sio habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni jawabu alqasam, ni jawabu la viapo vilivyokuja kwamba ndani ya hii kutila ashabul ukhdud ni laana kwa hawa watu walioamrisha kuchimba haya mashimo ya moto. Hawa wanaosema jawabu alqasam wao wanakadiria kwamba kutila ashabul ukhdud ni jumla insha khabaria, lakini li gharad al-insha, ni jumla uhalisia wake dhahiri yake ni habari, lakini ndani yake ni laana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwashukia ashabul ukhdud. Na ashabul ukhdud sio tu hawa waliokuwa tuliwataja katika hivi visa, bali bi'tibari visa hivi kila anayeshabihiana nao katika kufanya dhulma na katika kuwatoa watu, kuwafitinisha kutoka katika aqida sahihi kuwaingiza katika aqida iliyokuwa batil, nao wanaingia katika kutila ashabu al-ukhdud. Sio inafahamika? Wa kutila ashabu al-ukhdud, wanaosema jawab al-qasam wao wamekadiria kwamba hii sawa dhahiri yake ni khabar, lakini ndani yake imegeuka kuwa ni insha, nayo ni kuwatakia laana kwamba wamelaaniwa, wameangamia, wametoka katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wamepotea ashabul ukhdud. Kwa maana kila anayefanya dhulma, kuwadhulumu waumini, ima kwa njia hiyo ya kuwaua au kuwaadhibu au kuwadhulumu kwa namna nyingine yoyote, kutila ashabu al-ukhdud. Wapo waliosema kwamba la, hii sio jawabu al-qasam, bali hii ni habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo habari hii inamahidisha, ina sijui kwa Kiswahili, inalainisha jawabu litakalokuja baada yake. Ni tamhidi, mwanzo ina
Inatabainisha,
msaidie, inabainisha au inatanguliza kutoa habari, kuandaa watu kupokea Hilo jawabu litakalokuja.
inabainisha, inatabainisha.
Na wao wakikisia kwamba habari jawabu alqasam liko huko, wamekisia inna batsha rabbika la shadid, ndio habari ya jawabu. Kwa hiyo batshu, ili kabla kufika katika batshu ndio habari kwamba kutila ashabu al-ukhdud, wameuliwa ashabu al-ukhdud. Lakini ikiwa wao wanasema wafasiri waliotafsiri hivi kwamba hii sio jawabu al-qasam, ashabu al-ukhdud hapa watakuwa sio wale waliochimba na walioamrisha, bali ashabu al-ukhdud watakuwa ni wale walioingizwa kwa kuadhibiwa. Sio fahamika? Kutila ashabu al-ukhdud, waliosema kwamba hii sio jawabu al-qasam bali ni habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hii ni habari, basi ashabu al-ukhdud hawakusudii wale wafalme na wale madhalimu walioamrisha na kunini, bali ashabu al-ukhdud watakuwa ni wale ambao wameingizwa kwa ajili ya kuadhibiwa. Kwa ni habari kwamba wameuliwa watu walioingizwa katika mahandaki hayo ya moto. Fahamika? Kwa hiyo kwa tafsiri hizo, kama ni jawabu al-qasam, basi itakuwa kutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa, wamehiliki, wametoka katika rehma za Allah wale watu walioamrisha na walioshiriki na waliofanya kila mchango kuchimba na kuwaingiza watu katika kuwaadhibu, ashabul ukhdud. Lakini ikiwa hii ni khabar na sio jawabu al-qasam, basi ni habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wameuliwa watu walioingizwa katika ukhdud. Kwa hiyo neno ashabu hapo litatafsirika kwamba ni wale waliokuwemo ndani. Yani sawa sana hata katika Kiswahili ukienda ukiuliza kwenye nyumba wenyewe, pengine alikuwa mule ndani sio yake, kakodi tu, lakini mwenyewe kwamba ndio anaishi mule ndani, kuna mtu mwingine anayemiliki. Kwa hiyo ashabu hapa ni hao walioingizwa katika hiyo ukhdud. Ikiwa ni hivyo basi, ikiwa ni hivyo kwamba hii sio jawabu al-qasam, ni habari, wanasema wafasiri hii ndiyo mwanzo wa taslia, wa kuutuliza moyo wa mu'min, hasa hao waliokuwa katika muda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa wakiteswa na Makuraishi na wengine, kwamba hizo adhabu mnazozipata na hizo dhulma mnazodhulumiwa, kuna watu kutila ashabu al-ukhdud, wameuliwa watu walioingizwa katika mahandaki ya moto. Kwa hiyo kuingizwa katika handaki la moto ni adhabu kubwa kabisa, kwa sababu moto ni adhabu ya mwisho kabisa kumwadhibu mtu. Kwa hiyo ikiwa wao wameadhibiwa, sisi tunakupa habari kutila ashabul ukhdud, tulia kwanza kwamba watu wameuliwa kwa kuingizwa katika mashimo ya moto. Sasa tulia moyo wako, na hao waliouliwa kuingizwa katika mashimo ya moto, haikuwa kwamba sisi hatukuwa na uwezo wa kuwaokoa, haikuwa kwamba wao labda walikuwa ni dhaifu sana kiasi ambacho au walikuwa hawezi kutuomba msaada. Wanaweza kutuomba msaada na sisi tuna nguvu za kuzuia dhulma ile isiwafike, lakini yote haya ni kuwaangalia imani zao ziko namna gani na kuwathibitishia hao wanaokataa kwamba nguvu ya imani ni kubwa sana kuliko nguvu ya kitu kingine chochote. Kwa hivyo aya ya 4 kutila ashabul ukhdud ni khilafu hizo mbili kwa wafasiri. Wapo wanaosema kwamba hili ni jawabu la kiapo, kwamba habari inayoapiwa ni hii kwamba laana kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu kali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ipo juu ya hawa ashabul ukhdud walioamrisha na waliochangia kuwaudhi na kuwaua na kuwateketeza waumini kwa kutumia mashimo ya moto. Na wapo waliosema kwamba la, hili sio jawabu al-qasam, bado jawabu la kiapo halijaja, bali hii ni habari ya tamhid ya kutayarisha akili na nafsi kupokea jawabu habari inayokuja ya kiapo. Na ikiwa ni hivyo basi ashabul ukhdud hawa ni watu wale walioteswa wakaingizwa katika kaburi hilo au mashimo hayo. Sasa hapa la mwisho waliosimamia wafasiri kutila ashabul ukhdud, walioelezea ashabul ukhdud Wanasema ashabul ukhdud ni visa vilivyotokea mwanzo kama tulivyovitaja. Hivi ni visa vichache, na Qur'an siku zote inapozungumzia jambo basi inazungumzia kwa upana wake. Ukisema ashabul ukhdud ni Firaun, ukisema ashabul ukhdud ni yule aliamrisha
Katika moto au aliamrisha kijana auliwe, hiyo itakuwa kwamba unaifunga aya na vitu matukio machache ambayo wengine hawakuwashuhudia kabisa, tukiwemo sisi. Sisi tunasoma tu athar na tarehe kwamba limetokea, ilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini kutila ashabul ukhdud ni jawabu, wanaosema jawabu qasam, ni habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni laana za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zinaendelea sio tu kwa wale ambao wametajwa katika visa vilivyopita, la bali hata hao wanaoishi katika huu ulimwengu mpaka kitasimama kiyama. Yoyote kama tulivyosema kwamba ashabul ukhdud wametafsiri adh-dhalimun, ni madhalimu wanaodhulumu. Yeyote atakayesimama na dhalim au atakayekuwa yeye ni dhalim akawadhulumu na kuwafitinisha waumini, basi huyo naye utakuwa unamwendea au unamfaa wasfu wa ashab al-ukhdud, kwa maana kwamba si lazima kwamba awe kachimba shimo akawaadhibu watu, kwa sababu siyaki ya visa vyote vinaonyesha kwamba hawa njia moja tu iliyotumika kuwaingiza katika moto, lakini wote hawa ni dhulma imetumika kuwahilikisha. Kwa hiyo kutumia moto, kutumia risasi, kutumia mapanga, kutumia mishale, kutumia chochote kile dhidi ya waumini kwa kuwadhulumu, basi naye huyo atahesabika kwamba ni ashabul ukhdud, anaingia katika laana hizi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tumesema kwamba hili ni jawabu al-qasam, ni jawabu la kiapo, kwamba Allah kataja viapo vile vitatu mfululizo kwa habari kubwa hii kwamba yeyote atakayekuwa yeye ni dhalim au atasimama pamoja na dhalim dhidi ya waumini kwa njia moja au nyingine, basi na yeye ataingia katika wasfu hii wa ashabul ukhdud. Sawa kama kawachimbia mashimo akawazika wote pamoja, kawachimbia mashimo akawachoma moto, kawaning'iniza juu ya miti, kawachana chana kwa mapanga, kafanya nini, kawapiga kwa risasi, wote hao wataingia katika ashabu al-ukhdud, maadamu wao wanawaudhi waumini, kuwatoa kwa nguvu katika imani yao na kuwaingiza katika imani isiyokuwa sahihi. Ikiwa mtu kasimama katika haki akawa anaitaka haki yake, huyo kasimama katika njia sahihi. Akatokezea mwingine ambaye ni dhalim, anataka amtoe katika njia aliyosimamia ya haki aingie katika batil, basi huyu atakuwa ni sahibul ukhdud, naye laana hizi na kiapo hichi au habari hii inamhusu. Nadhani nafahamika. Kwa hiyo ukisema ashabul ukhdud, hata kwamba kama utakuwa unadhulumu mali ya yatima, wa mwana mdogo unamdhulumu, unamtesa, mwenyewe akakudai, ukazidi kumtesa, ukampiga waya, mikanda, una adabu, unaheshimu watu wazima, kwa sababu tu kadai haki yake au kaona haki yake na kwenda sivyo, basi wasfu wa sahibul ukhdud unaingia huyo mtu atakayefanya hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka kumtoa katika haki kumuingiza katika batil. Na mifano mingine ambayo ipo katika ulimwengu huu, kama kule Burma, sijui Rohingya wapi, wanauliwa Waislamu kwa sababu tu wamesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hawana nguvu, wanachomwa moto, wanauliwa kwa mapanga, wanavunjiwa nyumba zao, wale ashabul ukhdud. Hata kama utazuia mtu asisali katika misikiti, asiende kusali, sijui kifungo cha ndani, sijui kifungo cha nini, anaingia anakuwa ni sahibul ukhdud, kwa sababu anaizuia haki Sidhihiri na anataka amfanye yule mtu asimame katika batil. Kwa hiyo hao wote inawahusu kutila ashabul ukhdud. Kwa hiyo wao maana wakasimamia hapa kwamba hii ni jawabu al-qasam na sio habari kwamba tumeletewa habari kwamba kutila ashabul ukhdud. Hii inajulikana kwamba vile visa watu wameteswa, wameuliwa, Firaun kamtia mwanamke katika moto na wanawe, visa vyote vinajulikana na Quraysh walikuwa wakivijua. Kwa hiyo kusema hii ni habari sio haina nguvu zaidi kama kusema hii ni jawabu qasam. Na wengi wanapendelea kwamba hii ni jawabu qasam baada ya kiapo, kwamba hili ndio jawabu la kiapo hichi, kwamba kila anayefanya dhulma, anayefanya batsh, anayelingania kwamba haki ifichwe na batili idhihirishwe, huyo anaingia katika sahibu ashabul ukhdud, anayezuia haki akaidhihirisha batil kwa njia moja au nyingine. Si lazima kwamba awadhibu kwa moto, kwa namna yoyote atakayowaadhibu kwa lengo la kwamba mtu kasimamia katika haki yake, anataka amuondoshe katika haki yake amuingize katika batil, naye inamuhusu habari hii, kutila ashabu al-ukhdud. Nguvu zake atakazozitumia, ujabari wake atakaoufanya, ajue kwamba kuna Mola aliyeumba samaa dhati al-buruj, aliyekuwa zile maumbile yalikuwa makubwa kuliko yeye, ajue kwamba kuna al-yawm al-maw'ud ambayo kule innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Afanye atakayofanya, ajue kuna shahidin wa mashhud, atashuhudia, atakuja kushuhudiwa, hata kama atabisha ngozi yake itakuja kusema mwenyewe, ashangae, aulize lima shahidtum alaina. Nafikiri nafahamika. Kwa leo tusimamie hapa, kama kuna swali moja au tufunge. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa